Nikwambia ni uzazi mkubwa sana endapo ni kizazi pia, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia umeshakwisha kusubscribe channel yetu bonge moja pia mashup kwako, niseme big salute na big shout out pia kwako. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu sana kwenye stories za Bongo. And then kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia stories za burudani, utakuwa umeona ule unyama na uzazi ambao Diamond ameonyesha kwenye show yake ya Dubai, lakini pia utakuwa umeona ule unyama ambao Mamilo mwenyewe, baby baby mke wa Jux, yeah. Mpenzi wake Jux and of course Vanessa Mdee ameonyesha bonge moja ya unyama kwenye show yake ya Dubai. Na bonge moja pia mashup, na kama pia ulikuwa unatazama show au pia umepata zile updates za show, itakuwa ni miongoni mwa watu pia ambao umeenjoy vitu vingi sana kuona uzazi ambao washikaji wanao kwenye show zao na issue nyingine kama hizo. Lakini sio show tu, ni kwamba watu wanajua kabisa ni kwa nini wamepangiwa na kwa nini wako kwenye show na kwa nini wanatakiwa wajiandaeje na show. Diamond namna ambavyo alikuwa amevaa, and of course unaweza ukamfananisha na msanii yote kutoka mbele wakina Jay-Z au sio wewe, kwa sababu ya ule unyama na uzazi ambao waliuonesha kwenye ile show. Hii show ilikuwa inaitwa ni tamasha la One African Music Festival ambalo lilifanyika jana Dubai, and of course kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia hizi story kutokea Bongo, pia utakuwa ni mnyama na unyama mwingine. Ilikuwa ni African Music Festival 2018 ambayo ilifanyika jana Dubai, na walifanikiwa kuperform wasanii kutokea Bongo ambao namzungumzia Diamond pamoja na Vanessa Mdee. Lakini pia kama moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumziwa ni kuhusiana na ile issue ambayo ilitokea ambayo binafsi ilikuwa ikizungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz and of course na Nandy the African Princess, bonge moja ya mashup, and of course jamaa bana aliweza kuposti video, zile stories, Instagram story bana kuandika kwamba mama yenu huyo hapo, yeah. Afu kizazi kama vile bado hajamuonesha vizuri, alikuwa amevaa cheni za mnyama mwenyewe, Simba akiwa amezining'iniza zile za kinyama zenyewe, ukiweka shingoni unaweza ukaanguka, lakini alikuwa amezivaa the African Princess kwa wanyapiaji sasa, and of course ikawa hivyo. Baadaye baadaye pia akaposti kwamba mama yenu huyo hapo pia, yani akamwambia laleni watoto wafanyaje, walale, kwa sababu yuko na mama yao. Sasa sijajua kama Diamond tayari ameshajichotea nini mali na issue nyingine guys, lakini ilikuwa hivyo. Mbali na wasanii hao wawili kufanya vizuri, lakini pia alionekana msanii mwingine kutokea Tanzania Nandy, sasa akiwa karibu na Diamond hadi kufika hatua ya Nandy kuvaa cheni za Diamond, kitu ambacho kimeacha maswali mengi sana kwa mashabiki wa Diamond na mashabiki pia wa Nandy, and of course kuanzia kuulizana kulikoni, kunani yani, au sio? Huku Diamond akiandika kwenye baadhi ya video zake Instagram stories ile kwamba mama yenu hapo, alafu watoto nini kalaleni, na of course imeibua maswali mengi na wengi wakanajiuliza what is popping, what is going on. Tukaona so mchongo tukusogezee pia fresh kwa sababu inawezekana kuna jambo linakuja na of course hatujui. Lakini show ilikuwa ni ya kizazi sana. Niseme big shout pia kwa Diamond pamoja na Vanessa Mdee. Kama ulimtazama Vanessa pia kwenye baadhi ya clip ambazo ameziposti ni kwamba asile show ilikuwa ni kubwa sana, lakini Diamond pia bonge moja ya masha mzee kwanza ametokelezea kinyama, ni bonge moja ya namna alivyovaa. Utaziona hizi picha kwenye hii video kama zinavyokatiza hivi, ni kwamba jamaa alipendeza kinoma noma. Lakini pia kwenye Instagram account yake kama ambavyo aishwagi swago ile jamaa nini, ameposti zile picha na kama akamgusia mtoto ambaye hivi, namzungumzia Rayvanny chali yake, akawa kama anataniana hivi kwamba ili pigo uwezi ukalielewa najua na maneno mengine kama kwenye comments Rayvanny amekuja kudondoka mchongo mzima na kusogezea kupitia Raylisha Online. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Mimi bana usanoaji wangu wa kimya kimya, afu itakuwa ni mchongo mwingine kwa wakati mwingine pia. One love, we live, we love man. Shavu kubwa la washikaji zetu wa kitaa.